Naam. Asante sana. Tupo na mgeni wetu hapa ambaye pamoja na mambo mengine atataja majina yake, na kubwa zaidi tunazungumzia kuhusu mwaka mmoja toka aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kututoka. Yako mengi aliyoyafanya katika kipindi chake, lakini pia leo tutapata fursa ya kuzungumza na mmoja wa wananchi hapa Kiteto, na kubwa zaidi atatukumbusha yapi anayokumbuka toka kipindi hicho, lakini ni yapi ambayo yeye alitamani yaendelee na anapaswa hasa kuona yakiendelea kwa awamu hii nyingine ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Jina lako?
Kwa jina naitwa Abdalla Saidi.
Naam. Tunazungumzia mwaka mmoja wa kipindi cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Hivi sasa ni utamkumbuka kwa yapi?
Magufuli tunakumbuka kwa mambo mengi sana. Moja, tumeona namna gani katika kipindi chake ambapo alikuwa amefanya miundombinu ikiwemo ya barabara. Tumeona Dar es Salaam imekuwa na flyover maeneo mengi, amejenga daraja la kisasa ambao tunaona sasa hivi pale feri. Lakini pia tunaona kwamba namna gani reli ya kisasa ambayo inatengenezwa. Lakini pia hamu yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sasa Tanzania tunaenda katika uchumi wa kati ambao tulikuwa tunajenga bwawa la kisasa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wanahakikisha kwamba swala la umeme nchini basi liwe isiwe tena kero kwa wananchi.
Na unadhani kwa hayo aliyoyafanya amegusa nyoyo za Watanzania kwa kiwango gani?
Amegusa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu Rais Magufuli alikuwa anahakikisha kwamba miradi yake yote ambayo alikuwa anaianzisha basi iweze kufikia na wananchi. Kwa kweli walikuwa wamekubali ile miradi, sababu ilikuwa ni kitu ambacho anakifanya na kila mtu alikuwa anakiona.
Na wakati Daktari Magufuli wakati anayafanya hayo yalikuwa ni matakwa ya wananchi?
Yalikuwa ni matakwa ya wananchi, sababu pia alikuwa anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Naam. Tumeona hayo ameyafanya kwa kiwango hicho ambacho ameyafanya. Unadhani yanaendelezwa?
Haya yanaendelezwa kwa sababu tunaona bwawa lile la umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere linaendelezwa, ile reli ya kati ya SGR pia na yenyewe inaendelezwa, lakini pia na miundombinu yote ambayo ilikuwa ameiacha basi mama anaendelea kuitekeleza. Kwa hakuna ambacho Mheshimiwa Magufuli ambacho rais wetu ambaye ametangulia ambaye alikuwa amekifanya ambacho kimetekelezwa ambacho yani wamekiacha, vote ambavyo alivyoanzisha na vote vinaendelea kutekelezwa.
Ni hayo tu ambayo umeyasema au kuna mengine ambayo bado huyasema na ungetamani kuyasema na unajua kwamba haya ndio aliyofanya aliyekuwa rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli?
Magufuli amefanya mambo mengi sana mazuri, lakini pia kwa sababu toka ameondoka amemwachia Mama Samia, na kiukweli Mama Samia na amefanya kazi nzuri sana ambao watu kila mtu sasa hivi yani ame appreciate ile kile ambacho kwa anakifanya, ambapo sasa hivi hata haoni lile pengo ambalo kama kuna pengo nchini, yani kazi ameifanya na kila mtu analizika kwa kiwango kikubwa. Na kikubwa sana kwa swala la kidiplomasia, kwamba tunaona sasa nchi angalau imefunguka, watu wanakuja na Mama Samia anasafiri kwenda nje. Kwa demokrasia yetu diplomasia yetu imeendelea kukua nchini.
Na tunaona wakati ule Daktari John Pombe Magufuli anayefanya, umeyataja hasa katika maeneo ya mijini. Vipi kwa maeneo ya mikoani na hasa wilayani pia wakati mwingine, ni yapi ambayo wewe unaweza ukasema kwamba hili amefanya aliyekuwa rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli hasa kwa maeneo ya vijijini?
Maeneo vijijini pia alihakikisha kwa swala la elimu bure kwamba wananchi watoto wasome kwa elimu bure. Kwa hiyo kusoma mjini peke yao mpaka huku chini, kwamba wazazi watoi ada, watoto wanasoma kwa elimu bure.
Mbali na swala hili la elimu bure ni moja kati ya vitu ambavyo alivisimamia. Sasa hebu tujielekeze kwa rais wa awamu ya sita hivi sasa Mama Samia Suluhu Hassan. Yako mengi ambayo anaendeleza kutoka kwa mtangulizi wake Daktari John Pombe Magufuli ambaye ni hayati hivi sasa. Kwa sasa unajivunia nini katika serikali hii ya awamu ya sita?
Kiukweli Mheshimiwa Magufuli alimwandaa kiukweli Mama Samia, sababu toka Mama Samia amechukua madaraka nchi haijayumba, na kile ambacho alisema Magufuli yeye anaendelea kuvitekeleza, na vile ambavyo alikuwa hajavianzisha na yeye anaendelea kuvitekeleza pia. Kwa hiyo tunaona kwamba mambo yanakwenda vizuri tu mpaka sasa hivi.
Ni kipi ambacho wewe kama kijana umeona kwamba awamu ya sita imekifanya?
Awamu ya sita imefanya mambo mengi, kwa sababu tumeona baada ya Magufuli kuondoka mama akaruhusu swala la COVID kwamba watu wachanjwe.
Kwa hiyo watu wamechanjwa na pia tumepata misaada mbalimbali. Tunaona sasa hivi shule nyingi zimejengwa kupitia msaada wa huu mradi wa COVID, kwamba serikali yetu imepata fedha ambazo ni mkopo ambao usiokuwa na riba, ni mkopo ambao hauna riba yoyote, kwamba mama ameelekeza fedha zote kwenye kupeleka kwenye masuala ya elimu. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba shule zote ambazo zilikuwa za msingi na sekondari ambazo zilikuwa hazijamaliziwa na zile ambazo zilikuwa shule shikizi, ambazo zote ambazo zimepelekewa fedha na shule zimejengwa na miradi yote madarasa ambayo yote ambayo ilikuwa inatakiwa kujengwa yamejengwa na yamekamilika.
Unazungumzia sekta ya elimu, lakini hebu turejee kidogo nyuma, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa nzuri, lakini mama tu ameona pale Magufuli alipoishia yeye pia aendeleze. Na ndio maana hata kipindi cha Magufuli walisema watajenga za nani vituo vya afya kwenye kila kata, lakini pia hata kipindi cha mama ameendeleza hilo. Na baada ya kuona kwamba serikali mapato yanayumba, lakini ikaamua kuweka kodi kwa njia za simu, ya miamala ya simu. Kwa hiyo fedha zile zikaelekezwa kwenye ujenzi wa vituo vya afya. Kwa hiyo pia mama hilo pia ameendelea kulitekeleza kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma nzuri ya afya.
Tunayaona hayo. Ni kitu gani ambacho wewe sasa ungetamani kifanyike, hasa wewe kama kijana, na kingeweza kukupa moyo sana hasa kama Mtanzania?
Mimi ningetamani sana serikali ya awamu ya sita ingetoa ajira, kwa sababu vijana wengi ambao wamesoma na hamna ajira kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu serikali kwa kipindi kirefu haijaajiri. Ningetamani sana vijana, sababu wako wengi mitaani, basi wangepata ajira.
Naam, ni mmoja wa vijana hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara nikizungumza naye ndani ya mwaka mmoja ambapo ni utawala wa Rais Daktari John Pombe Magufuli wakati huo, lakini pia tumezungumzia utawala wa awamu ya sita wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameongoza kwa kipindi hicho. Amezungumza ambacho naamini unaweza ukawa umepata uelewa kwa namna moja ama nyingine. Yakub, ni kuachie sasa wewe kwa hatua inayofuata. Mi nilikuwa hapa Kiteto, jina langu naitwa Mohamed Hamad. Yakub, endelea.